Anaposema kwamba hawa wanataja magari, wengine wanataja mali, wanataja farasi, alikuwa anamaanisha nini? Mtu unaweza ukaona kwamba hivi hawa jamaa kwa nini? Ina maana wana kutaja magari kuna shida gani? Kutaja farasi kuna shida gani? Mbona kitu hata kama mambo kama sentensi hivi haijakaa sawa au haijakamilika. Lakini sikiliza, Mwanazaburi alipokuwa akiongea hivyo alikuwa na maana kubwa sana, ambayo nifuatilie tu vizuri utanielewa kwa nini alikuwa anaongea vile. Ni kwamba kuna watu ambao wameweka tumaini lao katika mali. Kuna watu wameweka tumaini lao katika vitu walivyo navyo. Kwa unakuta mtu anajisifia kabisa, anasema hauniwezi kwa lolote. Hauniwezi kwa lolote. Atakwambia kama ni pesa ninayo, kama ni nyumba ninazo, kama ni cheo ninacho, nina umaarufu ninao, ninafahamika kila mahali. Kwa mtu anajisifia vitu alivyo navyo. Kwa sababu Mwanazaburi sura ya 20 akaongea, na ukiangalia kwanza mstari wa kwanza pale ni mstari wa 7 ndo kataja hivyo. Anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Mstari wa pili anasema akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3 anasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Mstari wa 4 anasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Lakini mstari wa 5 anasema na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu, Bwana akutimizie matakwa yako yote. Mstari wa 6 anasema sasa najua kuwa Bwana ameokoa masihi wake, atamjibu kutoka mbingu zake takatifu. Na mstari wa 7 anasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa nini alikuwa ameamua kuongea hivyo? Lakini ukiangalia kutokea hapo juu, kuanzia mstari wa kwanza, amekuwa akimtaja Mungu wa Yakobo. Mungu wa Yakobo, yeye ndio kila kitu. Yeye ndio anayeweza kukupa kila unachokihitaji. Kuliko kukaa unataja magari, kuliko kukaa unataja cheo, kuliko kukaa unataja ndugu yako ambaye ni bosi mahali fulani, kuliko kukaa unataja unategemea kitu fulani, unategemea hirizi, haziwezi kukusaidia. Kukaa unajisifia utaji, unani uchawi, haviwezi kukusaidia. Ndio maana anasema kwamba hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, wengine anasema wengine wanataja vitu hivi, lakini anasema bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu siku zote, kwa sababu tukiwa na Bwana tuna kila kitu. Si dhambi na sio vibaya kwamba kuwa na magari, kwamba anaposema kwamba wanataja magari au wanataja farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana siku zote, tutataja jina la Bwana Mungu wetu. Si vibaya kuwa na utajiri, si vibaya kuwa na magari, si vibaya kuwa na majumba, si vibaya kuwa na ndugu au wewe kuwa na cheo au kuwa na nafasi kubwa. Ni vizuri kabisa, na Mungu anataka tuwe hivyo. Ndio maana anasema kwamba anataka tufanikiwe kama tunavyofanikiwa rohoni, tufanikiwe vile vile na katika mwili, tufanikiwe katika afya, tufanikiwe hata katika fedha. Lakini ambaye tunatakiwa kumtanguliza nyakati zote, ambaye tunatakiwa kujivunia ni huyu Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Yesu Kristo. Ni kila kitu katika maisha yetu. Huyo ndo tunatakiwa kujivunia na sio kujivunia vitu tulivyo navyo. Maana vitu tulivyo navyo vinaweza kuharibika, vinaweza kuisha, vinaweza kuchakaa, lakini jina la Bwana wetu haliwezi kuchakaa. Yeye ni ngome imara kwa wale wanaomkimbilia. Kila mwenye haki anayekimbilia jina la Yesu hatotahayarika, hatoaibika. Huwezi kumkimbilia huyu Mungu alafu ukaaibika. Ndio maana hupaswi kujivunia magari, hupaswi kujivunia majumba, hupaswi kujivunia elimu ulionayo, bali jivunie jina la Bwana, jivunie jina la Bwana, jivunie jina la Bwana, maana yeye ni kila kitu katika maisha yako na katika maisha yangu. Na kama hujaokoka, mpokee Yesu wakati unakimbia na wakati unakwisha.